Gauge. Leo kwa mara nyingine tunapokea ugeni wa makamanda waandamizi kutoka jeshi la polisi nchini Tanzania, lakini pia na makamanda wa mikoa kwa maana ya RPC na maofisa wengine wa jeshi la polisi ambao wamekuja kutembelea mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Mtazamaji, lengo ni kuhakikisha kabisa kwamba kila Mtanzania bila kujali nafasi yake katika taifa hili anajua maendeleo ya nchi yake ilipotoka na inapokwenda. Hii ndio kasi ya Dr. John Pombe Magufuli ambayo, mtazamaji, inaendelea kuihakikisha Tanzania kwamba inakwenda kuwa nchi ya uchumi wa kati kwa kutegemea viwanda. Sasa basi, twende pamoja kwenye safari hii ya makamanda hawa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi ambao wanaanzia hapa stesheni kuelekea kilomita kadhaa huko mbele. Watasema nini? Wataona nini? Mimi ni Beni Mwanantala, karibu tuungane mtazamaji.
Mtazamaji, msafara huu wa maofisa 125 kutoka makao makuu ya jeshi la polisi nchini wakiwemo makamanda wa mikoa na vikosi wakaendelea na ziara yao ambao wameweza kushuhudia kazi kubwa ya ujenzi wa reli hii ya kisasa unaotekelezwa kwa asilimia 100 na fedha za Watanzania. Wakiongozwa na meneja mradi wa ujenzi huu wa reli hii ya SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, Mhandisi Machibya Masanja na msaidizi wake Mhandisi Ayubu Mdachi. Makamanda hawa wakafika katika stesheni hii ya Pugu ambayo ujenzi wake umefikia takribani asilimia 90.
Unaingia kupitia ule mlango, una bodi kwenye hii platform. Kwa behewa zitakapokuja utakuwa unasoma tiketi yako, unajua behewa langu liko upande gani. Kama alivyosema Injinia Mdachi, kwa chini kule tunajenga freight facility na treni zetu za mizigo zina urefu wa kilomita 2. Kwa hiyo zile crossing zote ni kilomita 2.
Mtazamaji, ziara ya makamanda hawa wa jeshi la polisi imeendelea na kufika hapa katika stesheni hii ya Pugu na kuweza kushuhudia mabadiliko makubwa, ambapo hata mimi mwenyewe binafsi mtazamaji nimeshuhudia namna ambavyo kasi ya ujenzi wa stesheni hii inavyokwenda, na kama ambavyo unashuhudia sasa hivi mtazamaji, kivutio kikubwa katika stesheni hii ni pamoja na platform hii ambayo unaishuhudia hapa. Ndipo ambapo abiria sasa watakuwa wakisimama hapa pote hapa, alafu wanasubiria kuangalia tiketi yake inasema ni behewa A, B, C, D, E na kuendelea, basi anaweza kuingia. Hiki ndio kivutio kikubwa, na wanasema wataalamu kwamba platform hii mtazamaji, ama sehemu hii ya kusimamia abiria itakuwa na urefu wa mita 400. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mtazamaji ni ya kutosha kabisa na kuhakikisha kabisa kwamba Tanzania inakuwa ni ya kisasa katika swala zima la miundombinu. Hii ndio station ya Pugu mtazamaji. Basi tuendelee na ziara ya makamanda ambao hivi sasa wanaelekea mpaka Soga huko kwenda kuangalia mambo mbalimbali ambayo yamebadilika, na hapo nashuhudia napata maelezo kadhaa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia hawa ni makamanda wakiendelea kupata mambo mbalimbali. Karibu tuungane pamoja. Baada ya kushuhudia pale wakipata taarifa fupi kuhusiana na maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, maofisa hawa kutoka makao makuu ya jeshi la polisi sasa wameingia kwenye kiwanda cha utengenezaji wa mataruma ya zege ambayo yanatengenezwa hapa hapa Soga, mtazamaji, na tumeambiwa kwamba kiwanda hiki kwa siku kinazalisha mataruma 1500. Sasa nazungumza hapa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma. Huyu ni Afande Muroto, maarufu kama watapata tabu sana. Na mimi nasema kabisa wale ambao wana nia kutaka kuhujumu mradi huu watapata tabu sana. Afande, karibu sana. Karibu sana afande, karibu. Ehe, afande tuambie vipi, unauonaje mradi baada ya kuangalia kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Soga?
Kwanza ni mradi wa kutisha. Kikubwa tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Watu ambao hawatembei na kuona kinachofanyika ni kama wana blanketi usoni. Nchi iko busy, nchi inafanya kazi sana. Huyu mzee tumwombee kwa kazi nzuri anayofanya. Lakini pia nimshukuru Afande Inspector General wa polisi ambayo tulikuwa na mkutano mkuu wa makamanda wa polisi wa mikoa pamoja na wale wa makao makuu ya jeshi la polisi. Ndiye ametupa fursa ya kufika hapa na kuona namna mradi unavyofanyika, ili tunapokwenda vituoni kwetu au kwenye mikoa yetu tuwaambie askari kipi kinafanyika na wao wawe sehemu ya mashahidi ya mradi huu. Kwa hiyo kwa kuona mimi mradi huu, kwanza ni Watanzania wengi wako humu, matio zinazotumika ziko humu, sehemu kubwa ya vijana wanaofanya kazi ni Watanzania, matio zinazotumika ni za Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, nchi inakimbia, nchi iko kasi sana. Kwa hiyo nasema wale ambao hawataki mradi uendelee watapata tabu sana.
Mkutano huo ulihusisha maofisa wengi kutoka bara na visiwani. Wa Zanzibar alikuwa na haya ya kusema.
Kwa niaba ya Jeshi la Polisi na wenzangu tuliokuja hapa, Naomba nishukuru kabisa kwanza kwa kutuwezesha kuweza kufanya ziara yetu kwa ukamilifu, lakini pia tangu tulipoanza mpaka tumefika hapa tunashukuru kwa ukarimu wetu, kwa ukarimu wenu, lakini pia tunaamini huko tutakapotoka tutaweza kukamilisha ambayo yametuleta hapa. Lengo kabisa sisi tumekuja hapa kwenye ziara hii, tutaporudi ni kwamba kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya mikakati ya kiulinzi. Kama mjuavyo, sisi ni wasimamizi wakuu wa ulinzi ndani ya hii nchi, usalama wa watu na mali zao pamoja na mali za serikali. Kwa hivyo haikuwa bure, tumekuja kuweza kupata mengi kupitia mradi huu ili tujipange kimikakati kwa ajili ya ulinzi, kuweza kutoa huduma bora kwa ajili ya taifa letu.
Jambo la kwanza tumeona kama jeshi la polisi miradi hii mikubwa ambayo tuna jukumu la msingi sana la kuhakikisha kwamba inakuwa salama na inakuwa endelevu. Lakini la pili tumeona jinsi ambavyo serikali yetu ya awamu ya tano imedhamiria kuleta maendeleo chanya kwa Watanzania, maendeleo ambayo si tu kwamba yanasemwa lakini yanaonekana, na tumejionea dhahiri kwenye mradi wa umeme, tumejionea dhahiri kwenye daraja, airport, na sasa tuko hapa kwenye ujenzi wa standard gauge. Miradi hii ni mikubwa na jambo ambalo limetufurahisha sana, hii miradi inasimamiwa kwa asilimia kubwa sana na wazawa wa Tanzania wenyewe. Vijana wetu wa Tanzania, mainjinia wako hapa pamoja na watumishi mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha kwamba Mheshimiwa Rais anakwenda na dhana halisi ya kuwa na maendeleo kwa Watanzania.
Operesheni zinakwenda vizuri, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wadau mbalimbali ambao ni TRC pamoja na hao mradi wenyewe, ikiwa ni pamoja na baadhi ya makamanda ambao mradi huu unapita, tunashirikiana nao vizuri na wenyewe wako tayari kutusaidia, ikiwa ni pamoja na kueneza polisi jamii na ulinzi shirikishi kwa maeneo yote ambayo vijiji viko karibu na huu mradi wetu.
Sisi tulipongeza jeshi la polisi kwa kuona umuhimu wa mradi huu. Mradi huu si mradi wa TRC, ni mradi wa Watanzania na kila Mtanzania ana nafasi yake. Jeshi la polisi na nafasi kubwa ya ndani ya mradi kuangalia, kwa sababu wenyewe ndo wataalamu wa ulinzi. Tulikuwa tunajaribu kushare nao aina ya mifumo na system tulizonazo kwenye mradi, ambapo sisi kwa upande wetu kama engineering tumekizi maeneo yetu kwamba tusiweke mazingira ambayo reli inaweza ikawa ikahujumiwa kirahisi. Kwa mfano, nawaeleza makamanda aina ya Spice Group, vifungio tunavyovitumia kwamba ni vifungio ambavyo vinakupa kazi kidogo ili wewe kuweze kuharibu. Vile vile reli yetu ni continuous welded reli. Sehemu ambazo ni wiki kwenye reli zetu ni maeneo ya maungio. Haya maungio, reli haitakuwa na maungio, hatutakuwa na bolti na nuts kwenye maungio yetu. Kwa hiyo nayo inawaondolea hata wao wapate picha kwamba kumbe kwenye ujenzi huu sehemu za maungio sasa hazipo tena. Kwa sasa wao kwenye ulinzi wao waimarishe wapi na watumie nguvu wao wapi kuimarisha, na mfumo wenyewe unajielezea kwamba ni aina zipi ya sehemu ambazo probability hata kama reli ikifanyiwa hujuma mfumo wenyewe unaweza ukajieleza. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kushare nao mawazo hayo na wao wajipange sasa kuja na mipango yao ya kiulinzi.
Thank you very much for visiting us. We just briefed them on the project, what is ongoing. We are glad and always we are happy to see you around with us, which give us support and moral to work more. Thank you very much.
Asante mtazamaji, hiyo ndio taarifa ambayo nimekuandalia hii leo, ambapo makamanda waandamizi wakuu kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani wameweza kutembelea mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge na wameridhishwa kabisa. Wanasema kwamba kazi inafanyika, lakini wametuma salamu zao. Wenye nia kutaka kuhujumu, kama una nia kutaka kuiba mafuta, ndugu yangu, unataka kuiba kifaa kinachotumika kwenye ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge, imekula kwako. Makamanda wamezungumza, tuwe wazalendo, tupende vya kwetu, tulinde mradi wetu unaojengwa wa reli ya kisasa standard gauge kwa kutumia fedha za Watanzania, ambapo mtazamaji, usafiri utakapokamilika utatusaidia kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro dakika 90 kama mechi ya mpira vile, Simba na Yanga mkianza ikiisha tu uko Morogoro. Kazi ndio inaondoka mtazamaji, wanaondoka wageni wetu. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC.
Baada ya kufahamu hayo, unaweza kutoa maoni kuhusu reli ya kisasa Tanzania ambayo mwakani inaenda kuanza kufanya kazi, na pia subscribe Jenafa TV na ulike video, ndipo tuambie katika sehemu ya maoni hapa chini ya video. Karibu.